Ngotha wa Mgothe, style deadly deadly. I'm here. I'm here. I'm already here. I'm already here.
Acha atoe.
Toa. I'm already here. I'm feeling pain. It's okay. Ngotha Mgothe, style deadly deadly, sawa? Ni huku na kule paka na panya. Call me Ngotha Mgothe at TikTok Ngotha Mgothe, sawa? Here I am. Sisi ndio wale wenye tumekula tear gas mpaka dakika mwisho. We are the started na bado hatujamaliza ndio tumeanza. So Mr. President, what I want to urge you is this. Seriously, like a painful thing, what I'm feel bad. I feel totally like I can, hata ningekuwa naweza jua ningejua because what you did. Ebu look at this. These people are all innocent. Hawa watu wote, they are all innocent. Look at these people, seriously, Mr. Ruto, seriously. You are my friend, but now you can't be my friend. You are a criminal. If you can allow Mr. Kindiki to do this, you are a criminal. And you are going to deal with that seriously. If you can't chase those people who did this, ati wako kazi. Wako kazi, what are they doing there? If you are the one who's supposed to pay them. Kama wameua wote, hawa ndio mshahara wao. Hawa, these people wenye wamelala hapa, we feel pain. And we'll continue feeling pain. Si ati sasa ulituwekea ati yao. So long as finance bill ulisha reject. The second thing that ambayo tunakutafuta kwa makosa mingi, tuko na makosa most. So please, first of all, these innocent people, nataka nijue. I want to know the judge. Hawa watu wenye walifanya hivi, are they still alive walking? Wamefanyiwa which action? As we are feeling pain as Kenyans, we are feeling pain. And if you won't change that, Ngotha Mgothe, I'll be there. I'll be there. And I won't give up. I won't give up being there. Hata kama nini ifanye utafanya, but I'm telling you, Mr. Kindiki, work on these people who did this. Hawa watu ni innocent. And I feel pain. Inaniuma manze. Inaniuma tena sana. And I will say it. So please, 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 get a chance. Call us. We need to talk to you one on one. Hivi, hata usikuje na security, si ndio security. Come we talk to you. Ask me, bro.
I have a question.
Ask my brother.
Most of the people went to demonstration and also their images were recorded somewhere, and I think you have gone viral. How have you done, or are you being threatened that you also you need to report to the DCI?
Okay, according to me, I'm not one of them. Even I'm not there. But what happened, tulianza maandamano poa, but now dakika mwisho, I don't know where thieves came from. So kama ilikuwa ni njaro mlikuwa mshapanga mkatuletea thieves so that muaccuse sisi ndio wezi, well and good. Sisi tutacheza yetu chini ya maji. You won't know. Tutacheza chini ya maji. But if those thieves wenye mnasema waliiba, we don't know them. Sisi tulikuwa in a peaceful maandamano, hatukuwa na any issue with anything of people. Tulianza maandamano poa, I was there. There's nothing like people walikuwa naguza, but mali wezi walitoka. Hapo ni nyinyi ndio mnafaa mtuambie. Don't ask about us. Ati sisi tunajua wezi. Nyinyi ndio mnafaa mtuambie walitoka wapi. Sisi tuanze maandamano hakuja kuwa na hizo vurugu na nini. So mnaenda mnaleta wezi, mnaanza kusema ati yo, ati Gen Z. Stop calling Gen Z everywhere, idiot. Stop calling Gen Z everywhere. Si Gen Z ndio wezi. Ni sawa? Wewe tafuta wezi wenye ulienda ukatafuta Marsabit. Mimi sijui mahali uliwatoa. I don't know even if Uganda or Tanzania or where. Go choose them and kill them. We don't care. Sisi kama Gen Z tunasimama na haki yetu. Lazima tuandamane until what we want ikuwe success. Only that. Do you have a question?
I have another question.
Continue asking, sir.
Do you think President William Ruto is saying the truth according to what he said during the
Others, first of all, you are there. You are there. Issue of lying to people that I've removed 10 to 20 trillion to this ministry, I've removed 40,000 to this nini. Hizo pesa unatenganga kwa State House ukipatia Mama Rachel na mtoto wake ama unapeanga ministry gani? Stop, stop lying. Stop lying, my friend. Why are you a big liar? Why are you lying? Hizo pesa unatoanga zinaendanga wapi? Unapata daktari yako kwa barabara, mawalimu wako kwa barabara, sijui mara nani wako kwa barabara. Hizo pesa unatoanga zinaendanga kwa State House, umeziweka huko ndani, ndio unazitenganga huko ndani. Can't you kuwa kama mapresident wametoka walikuwa wanatenga na tunaona maendeleo. Sasa hizi unatenganga zinaenda wapi? If you can, unaweza toka hapa with a 200 and something million. Ile ndege umehire, hatuna ndege Kenya. Like seriously. Hiyo pesa si ungepatia orphanage ama una vipofu wako hapa hata waoni, wajui what light is. Si ungewapewa kule.
200 million, my friend, ndege yetu ilikuwa imeharibika, sungeunda. Alafu you want to tell me you are Mr. President, who are you?
Okay, labda swali ya mwisho.
Ask me, bro.
Hebu address Gen Z kulingana na hii mambo ya Tuesday. Kuna maandamano ama?
According to Tuesday, this is the plan. This is how we are going to arrange ourselves. You know what next. Kama Tuesday kutakuwa na maandamano, we will know. Tutakuwa tumeinform before kesho asubuhi ama jioni. So sisi Gen Z, don't ever give a fuck. Na mtu asikuuzie uoga. Uoga tunauziwa na Mwenyezi Mungu peke yake. Sagodo, huyo ndiye alituumba na huyo ndiye atatuchukua. Kama saa yako imefika uchukuliwe, well and good. Kama pia watakuweka weka pia, well and good. So hiyo kuuziwa uoga tio sijui. If you want to kill us, kill us all. Ndio tuone una rule nani. Kill us all, tuone una rule nani.
Okay, the next question.
Ask question, sir.
Tuliona ya kwamba Gen Z walikuwa walienda maandamano juu ya finance bill, lakini sasa tuliona ya kwamba President William Ruto kuna vitu alifanya ya finance bill, na mbona nyinyi bado mnapanga kwenda maandamano?
Huyo anadanganya. Huyo anasemanga tu hivyo.
Like sasa according to Mr. Ruto, huyo ni president ambayo ni is a liar president. Sijaiona president kama huyo. That is a liar president and I'm talking the truth. Siku utaniambia unatenganga hizi pesa na inafanya kazi, that day I'll appreciate. Nitasema yenyewe unafanya kazi. But hii Nairobi umeshinda unatenga tenga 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 tenga. What are you tengaring? What are those things you are tenga tenga tengaring? Every time tengering, I tenga this, I tenga that. What are you tengering? And where are those money? Where are those money? Hatutakuwa na imani na wewe kama uta change. If you want change, na Mungu akusaidie ufike 2027. Utaona vile jua uwaka January mpaka mdomo inakauka mpaka lips. Tulia uone. Si unakula, kula for now. You will see. Ngodha tena. Wamgodhe tena na tena.
Kwa majina ni Brivan Kapedo. Kwa majina ni Brivan Kapedo. Kwa majina ni Brivan Kapedo. Nimetoka Kibra namba 8. Nakumbuka mnasemaga maandamano ni ya Gen Z. Maandamano ya kwanza mlileta mkavunja Tom Mboya Street. Nikafanya renovation kwa ofisi ya Sakaja. Nikachora mpaka parking ya Sakaja, gavana mwenyewe. Lakini sasa niko juu ya mawe. Utaniambia tuna reject ama tuko wasted? Hakuna venye tuna reject na vijana wote tuko wasted. Tuna reject juu tuko wasted. Nilienda mpaka nikachora parking ya CCS wote na ma CCO wote hapo City Hall, City Hall Annex. Hadi wa leo niko juu ya mawe. Finance bill ya mwisho ilipita mkatuambia tutarudi, hadi wa leo hatujairudi. Tunaendaga ofisi gani hiyo? Kila siku tunatafuta Sakaja, yuko kwa ofisi yake na parking yake ya gari ni mimi nilichora. Anaingianga aje kwa hiyo parking na siwezi mu-access kwa hiyo ofisi yake? Mr. President, question number 2. Ulituambia haupangwingwi. Mbona wewe unatuchanganya fuse? Hiyo ni ujinga unatuletea. Unapitisha bill na unaongeza ma MCA ganji na ma MP. Hiyo ndio unaongeza huko. Ukikata allowance yote kwa watu wote uweke kwa street, vijana wote si watakuwa mboka. Kama jua inawaka inachoma kila mtu, mbona hiyo doo isifikie kila mtu? Kama mvua itanyesha ni atanyeshea kila msee. Mbona hiyo doo yako yenye unatenga isifikie mpaka mama mboga huku chini? Vijana wa Nduthi, acha niongelee Nduthi gang leo, hata si tumechoka. Hakuna venye boy wa Nduthi atabeba msee hapa ampeleke Kilimani, karao akuje from nowhere ambambe, amwambie mpe 2,000 na mimi nimepeleka mstiri anipe 200. Kwani tunaenda wapi? Tunalisha makarao ama si pia si tunataka tukule? Si pia nyi gava tu mtuambie kama serikali ni yenyu, tuwaachie, si tujue tunafanyaje kama mayouth. Juu kujituma si shida. Mwache kuchanganya fuse. Kama tuko kwa hesabu yenu mtuambie tujipange. Kama tunaweza jitoa nje na hakuna mtu ametupigia simu tutoke, hata wewe kwa hiyo ofisi tunaweza kutoa. Ni hayo tu.
Oh, okay, now you have not talked about the Gen Z, the fallen Gen Z, so I don't know.